Dakika 20 hivi nikakuahidi kabisa kuwa baadaye kwenye saa ya pili ya Big City Breakfast Evans Bukuku atakuja kuingia ndani zaidi kwenye stories zilizo trend au stories zilizokuwepo kwenye magazeti kwa Septemba hii mosi 2025.
Haya matamshi haya. Haya, angalia kuna avocados hapa zinakuhusu wewe.
Neema.
Neema, avocados for export obviously. Jinsi ilivyokaa si kwa ajili ya kukuja Kariakoo. Haya, The Citizen this morning zimekaa vizuri sana.
Yeah.
The Citizen this morning, why investors flock to collective schemes, corporate bonds, while equities still account for the largest share of investors in Tanzania. Data shows that the government securities and collective investment schemes are drawing in new money at a pace not seen in years. Major numbers of investors in CIS nearly doubled to 420.6 K, while those in government securities jumped by more than 70% to 19,049. Corporate bonds, traditionally a niche space, recorded an even sharper climb from 2.339 or 2,339 to almost 10,000 in just 2 years. Ukisikia hii pesa, wacha pesa ikufanyia kazi, ndio humo ndani. It's very nice. Unaweka corporate bond pale, unasikia oh bwana, kuna treasury bond 25 years, 15 years, asilimia sijui 15%, sijui ngapi ngapi. Lakini usisahau kuna kitu kinaitwa inflation. So be mindful when you're investing, figure out a way to reinvest and recapitalize on the investment that you have. Chauma's CUF unveil plans as campaigns gather pace. Opposition parties Chaumma and CUF yesterday, or CUF, launched the 2025 election campaigns by unveiling bold promises and sweeping reforms they intend to implement should they form the next government. The capital word or the key word there is should they form the next government. Story on page 2.
Kwa pale nani Biafra, eh?
In Dar es Salaam, Chaumma presidential flag bearer Salum Mwalimu unveiled a radical vision promising to formally recognize the media as the fourth pillar of the state, to be the final guardian of the union, and to deliver a living wage for civil servants within 5 years. To deliver a living wage for civil servants. Unajua civil servants wako ngapi? Zaidi 500,000. Me, I'm following very closely on all the promises that all these presidential aspirants,
Ulisema unajivika.
parliamentary, I say, najivika nini?
Unajivika hilo jukumu.
My fellow Tanzanians, I know I'm not, know that I'm a journalist. My running mate is a journalist, and even my mother was a journalist. Kuonyesha kwamba bana, fourth pillar. Hapa nitafuta nafasi. Anaweza kupata waziri ni? Anyway, Tanzania targets China's $19.4 billion fruit market at Asia Fruit Logistica 2025. Neema, sijui kama una taarifa kuhusiana na hii Asia Fruit. Naomba nitumashie mic hapa, Neema.
Sasa.
Asia Fruit Logistica, unajua?
Hapana.
Ngoja sasa nikueleze. The Tanzania Horticultural Association, TAHA, unajua, will lead a delegation of exporters to Asia Fruit Logistics 2025 in Hong Kong from September 3 to 5, ni kesho tu unaondoka, as the country seeks to enter Asia's fruit market.
Yes.
Na hii ni kubwa sana kwa sababu unajua Asia kwa ujumla wake ni ule wingi wa watu. Ukichukua India na China peke yao tayari ni zaidi ya theluthi ya dunia nzima kwa wingi wa watu. Bado kuna nchi nyingine nyingi tu hapo. So TAHA's mission is to link Tanzania's exporters with Asia's distribution networks, particularly in China, which imported fruits and fruit products. Sasa sikiliza hii hapa. Thamani yake ilikuwa ni 19.4 billion mwaka jana USD. Tukipata ka asilimia kapo kadogo tu hata milioni 200 300 hapo. Kuna kaubaya hapo. Sasa exhibitors walikuwa 760 exhibitors from 43 countries. Sasa hapo, if you didn't know, by the way, awali this year, kuna my exporter wali secure deals at $12.6 million.
Wow.
How about Fruit Logistica in Germany? Kwa this thing is obviously very effective. Na kuna picha hapo ya Hass avocados. Mimi nilikuwa najua ni parachichi ni parachichi tu. Kumbe kuna parachichi Hass, ile nyingine inaitwa nini? Unajua?
Hapana.
Mimi najua ile ambayo ngozi yake nje kama vile ina kama msasa hivi. Unaona iko very rough.
Ina kama vipele vipele.
Ndio zile ambazo walijaribu kupeleka South Africa wakabwaga. Na sisi walibwaga na sisi tukakataa kuchukua za kwao.
Ikashindikana. Kipindi kile. Neema anaweza asijue kuhusu fruits, lakini Neema uko kwenye ile group la nani la uliliweka la viungo.
Yes.
Herbs na spices.
Na natural products. Yes.
Kwa Tanzania na Africa.
Yes.
Ile wewe ni nani pale? Kwa sababu
Mimi kwa Africa ni Vice President wa African Women in Herbs and Spices.
Okay.
Kwa Tanzania, I am the convener wa Tanzanian Women in Herbs and Spices and Natural Products. Kwa hiyo tuna wanawake ambao wanafanya hizo bidhaa za viungo na mimea pamoja na asili, vitu vya asili. Ni pamoja na avocado, lakini siwezi kujua ipi ni ipi.
Aha.
Yeah.
Na pale waga unawasaidia wanawake wa Kitanzania ambao wako kwenye hiyo biashara kufanyaje hasa?
Kupata masoko ya nje ya Afrika kwa sababu kwa viungo na yes, kwa sababu mi naamini ama tunaamini kwenye lile group kwamba unapokuwa pamoja kuna vitu vingi vinatokea.
Kwa viungo na hizo herbs.
Kwa hiyo wanawake ili tuweze kufikia demand ya mnunuzi lazima tujiunge kwa pamoja.
Ukusanye kwa sababu kuna siku niliona kuna dada mmoja alikuja kuuliza pale nani nahitaji sijui ni tani moja ya pilipili manga au
Ukusanye.
Ndio.
something. Ehe, kwa hiyo akakwambia nifate pembeni.
Inbox, yes.
Kwa hiyo akifuata pembeni kule anaona anakusanya anakusanya, labda amepata mteja ambao alikuwa anahitaji kiasi kikubwa kiasi kile.
Yeah. Yes, na hiyo ndo inayotusaidia wanawake na vijana, kwa sababu huwezi ukasema mtu, kuna mnunuzi anataka tani 10 kila mwezi au tani 1 kila mwezi kwa mwaka mzima, unajikuta wewe huwezi.
Ah, safi sana. Sawa sawa. Evans, sasa ukiwa mchoyo ina maana unakuwa utakosa dili
Ndio.
Yes.
sababu hautafikisha demand.
Yes.
Safi sana.
Yeah.
Na wadada wengi wanasaidika kupitia hiyo.
Wengi wamekuwa wakiuza bidhaa zao nje ya nchi sana.
Okay.
Hapa tu Afrika kuna soko kubwa sana.
Nimeona Ghana sana wanaulizaga na wa Nigeria nadhani ile.
Yes, Wagana pia na ukiangalia West Africans wameingia sana East Africa na Tanzania wako wengi. Na sisi tunakazana tuingie kule, kuna soko kubwa. Kwa mfano Nigeria ya wako wengi.
Pia wako wengi. Yeah.
Kwa hiyo wanachukua, sisi tunaongoza kwa kuuza cloves ni yeah.
Safi. Safi sana.
Cloves. Nani zinaitwa?
Cloves.
Karafuu.
Karafuu.
Karafuu, yes.
Karafuu kutoka Tanga, tuna mdalasini mzuri sana Tanzania.
Mdalasini ya.
Yes.
Kuna mix fulani ukipata hiyo mix inakuwa ni kali sana, inakuwa inasaidia kurudisha heshima nyumbani. Lakini hiyo ni issue nyingine. Ku export. Tuna export, sikiliza, kikubwa ni ku export. Kwani hapo ku export ni kuna ubaya gani?
Mimi nilikuwa naiangalia zaidi kwenye kuweka kwenye chai kwa sababu pia huwa inaisaidia kwenye inasaidia kwenye kusafisha organs za ndani na hiyo digestion pia.
Wewe ndio unaangalia wewe. Digestion. Hiyo kusafisha, by the way, I'm not, ukiuliza Masai yote, hii inasaidia kusafisha safisha tu. Inasafisha, inasafisha nini? Unajua always inakuwa kijumla jumla, inasafisha safisha. Inasafisha nini? Jamani, we have the ability to do this. Kwa hiyo Nipitie gazeti la Kiswahili kidogo, Mwanga wa Jamii, Nipashe.
Kabisa.
Mafisadi wote watanyongwa. Vyama vya tikisa mikoani vikiahidi akipotea mtu lazima atafutwe. Kwa hiyo unataka kusemaje? Sasa hivi hawatafutwi?
Si ni sera hizi zake wewe? Vipi?
Kwa nini ni sera kama ilikuwa inafanyika? Obviously huyu umesema hivyo kuna sababu, sio? Sijui kwa nini, mimi naangalia kilichosomwa hapa.
Haya, kilichoandikwa.
Kima cha chini cha mshahara kuwa 800,000. Na kufumua kikokotoo cha mafao ya wastaafu. Sasa hiyo kikokotoo always ni changamoto. Because hiyo ni pesa ambayo unakwambia average lifespan ya Mtanzania na kikokotoo unapewa asilimia 40, let's say. Sio? Unastaafu. Unastaafu ukiwa na miaka 60. Alafu unapewa hela mwezi kwa mwezi safi kabisa. Unapewa mkupuo wako, chukua asilimia 40, nyingine kidogo kidogo. And then average lifespan mwanaume miaka 63. Kwa hiyo miaka mitatu safi ya kuenjoy.
Lakini kuna ile ya 55.
Nini?
Kuna ile ya miaka 55 ile ya kunani kwa hiari.
Ipo. Miaka 55 kwa hiari, kwa hiyo utapata miaka 8 fulani amazing, au sio? Okay, safi sana. Tuendelee huku.
Wewe ulitaka iwe miaka mingapi?
Mimi sio mwanasiasa, mimi nasoma tu.
Kwa mfano.
Kwa mfano wa nini?
Ungepata hiyo nafasi ya kutoa dukuduku lako. Wewe ungetaja miaka mingapi?
Sijitofautiana sana kwenye kustaafu au amount au kikokotoo.
Kustaafu ya.
Kikokotoo issue ilikuwa ni
Okay. Issue ni kikokotoo.
Issue ilikuwa bwana, sikiza, toa nyingi ibakie kidogo.
Sawa sawa.
Shida ya watu ambao wanastaafu ni kwamba wakipewa yote ni rahisi kuisquander, wakawa ni tegemezi tena. Unanipata? Kwa issue ni asilimia ngapi wapatie? Unaona?
Sometimes bwana eti mpatie yote. Upatie yote nakwambia ikiisha ndani ya miaka miwili. Huyu ndani anamtegemea. Umepata?
Yeah.
Yes. So ili kuwa fair unakwambia listen, basi chukua hata nusu, chukua hata ngoja angalau hii nusu nyingine tugawishe kidogo kidogo. Unaona? Chukua yote ni ngumu. Tunajua hicho kitu. Mtu anaanza kurithi nyumba ndogo faster, chwip. Biashara ambayo hajawahi kuingia inaanza ghafla chwip. Inampa pressure ti. Samia aahidi neema Dodoma. Umeahidiwa kuna nini? Neema.
Huku pia nina nani na
Wadau.
wagombea urais.
Na ahadi zao za ajabu ajabu.
Sio za ajabu ajabu.
Zipo nyingi za ajabu.
Na ahadi zao.
Tuongee ukweli. Zingine za ajabu ajabu, Barbara. Au tusikie?
Sio mbaya. Kama nakujibuki.
Au nisome hapo kwanza?
Soma alafu na ni
Aya, mgombea rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa ahadi kwa Watanzania, safari hii akitangaza mpango kabambe wa ununuzi wa matrekta milioni 10 kufikia mwaka 2030. Matrekta ngapi? Milioni 10 kufikia mwaka 2030.
Kupush upande wa kilimo.
Lengo ni kuwaondolea wakulima kero na kukodisha zana hizo kwa gharama kubwa kutoka sekta binafsi. Nakumbuka naongea na Bwana Heche wakati kwa hapa, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhusiana na issue kwamba mbona bajeti imeongezewa maradufu kutoka ilivyokuwa awali, eh? Kwa hiyo kitu kama hiki hapa ni uendelevu, maendeleo, eh? Endelezo, eh? Ni maendelezo.
Muendelee.
Mwendelezo, that's the word I'm looking for. Ni mwendelezo wa mpango ule. Yaani umenacha tu nikaangike.
Unajifanyaga unaongea sana Kiingereza kule. Ndio maana Kiswahili kinakupiga chenga.
Nilikuwa naitafuta sasa neno lenyewe sasa.
Kiswahili kinalipa bro. Oh, shauri yako.
Kwani mimi naongea nini sasa hivi?
Kiingereza king sana huko.
Neno moja tu una.
Nilikuwa nakutafutia nani timing.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa sera ya kuwekeza zaidi katika masuala ya kilimo. Unaona? Kwa hiyo hii hapa trakta milioni 10 is a big ask, lakini watu 2030 nayo ni miaka 5 ijayo. Sasa tuangalie inawezekana au la. Na alisema hivi na nukuu, tumepeleka shilingi trilioni 9.5 Dodoma kwa ajili ya utekelezaji miradi 3095. Huu ndio mwelekeo wa Tanzania mpya tunaijenga kwa nguvu zetu wenyewe. Haya, huku alisema nitawanyonga mafisadi hadharani. Kwanza una clip tayari?
Nitamalizia mwishoni kwa sababu zipo za wagombea tofauti tofauti.
Mgombea urais kupitia chama cha AAFP. Anaitwa hapa, amekosea jina hapa, Kunje. Ni Kinje Ngombale Mwiru ameibuka na ahadi nzito.
Isn't that your friend?
Why is he selling my friend? Your friend umejitenga. Na kuangalia tu Barbara. Kinje huyo amejitoa kabisa. Amesema serikali yake itaanza kwa kutekeleza adhabu ya kifo kwa mafisadi siku ya kwanza tu baada ya kuingia madarakani.
Sijajitoa. Ngoja.
Akiahidi, nimalize tu, akiahidi kuwa watanyongwa hadi hadharani huku mipaka ya nchi ikifungwa ili wasitoroke.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umesema Kinje nani?
Ngombale Mwiru. Hapa imetoka Kunje.
Sio Kinje yule yule mshikaji wako.
Wewe unashangaa nini? Sijakuelewa.
Nina sababu. But then, iko valid.
Okay.
Sio kwa alipita kwenye nani? Ubunge.
Ubunge. Labda huyu Kunje ni mwingine.
Labda.
Maka huyu ametoka Kunje. Labda kuna Kunje na Kinje. Kama Doto na Kura na Doto. So, anyway, sasa hiyo ni AAFP. Eh? Unajua AFP? Unajua AFP wewe? Ahadi za Chauma tumeshasikia hapo Salum Mwalimu alisema nini?
Na tutawasikia tena hapa sasa hivi. Nani hao?
Wasaka urais Zanzibar wa mwaga tambo. Kuna NCC ya Mageuzi, CCK sao.
Mbona hujanijibu swali langu?
Mimi hapa natafuta hapa. Anasema hivi.
Yule rafiki yako anaitwa Kinjeketile, Kinjekitile Mwiru Kingunge.
Kinje Kitile.
Huyu anaitwa nani tena?
Huyu ni Kunje Ngombale Mwiru.
Ni watu wawili tofauti.
Asante, hilo si mbunge.
Sababu huyu
Kinjekitile Kingunge Ngombale Mwiru. That's his full name if you wanted to know. Ukisema matano haraka haraka nakupa 100,000 sasa hivi.
Nishajichanganya. Thubutu. Hiyo kaa nayo. Ulimi wangu is more important.
Tani 6,400 za mbaazi zauzwa mnada wa pili. Mbaazi na nyumbu huko. Wakulima wa chama kikuu cha ushirika wa Masasi Mtwara na Nyumbu Mamku wameuza zaidi ya tani 6434 za mbaazi katika mnada wa pili wa zao hilo kwa bei ya juu ya shilingi 780, chini ya 720 kwa kilo, huku viongozi wakisisitiza matumizi sahihi ya fedha watakazozipata kwa ajili ya maendeleo ya familia zao, familia na jamii. Sasa I think also Neema, kuhusiana na value addition hapa tunazungumza kuhusu export. Export una advantage kwamba mtu anapata forex, anapata foreign currency, lakini pia hapa tukiongeza thamani hapa kwenye value chain, kitu gani kinatushindaka mara nyingi katika kuongeza thamani hapa hapa Tanzania kwa bidhaa zetu kabla kuzi export?
Capital. Nikiongelea capital naongelea in terms of machinery na pia mashine na pia packaging. Ni ngumu sana kwa Tanzania. Kuna uhaba wa packaging na machines.
Kweli, mbona ziko nyingi China, zina uhaba gani? Sabasaba ni ya nini?
Sasa unajua tunapoongelea export na tukiongelea rules of origin, tunataka vitu viwe vinatokea na au vinakuwa made in Tanzania na kuwa manufactured hapa.
Na chapa tayari imeshaenda pale, nembo ile made in Tanzania.
Yes, tunashukuru sana TanTrade kwa kutuwezesha kwenye hiyo. Kwa hiyo tunachokiongelea hapa sana sana value addition can be done na wamama wanafanya, sio kwamba hawafanyi, lakini hatuna pia maeneo ya kufanya zile manufacturing.
Ndio.
Ndio maana tunajikusanya. Tunashukuru kwamba kuna industrial park imezinduliwa na Mheshimiwa Rais mwezi uliopita nadhani.
Kwala, eh? Ndio.
Yes.
Kwala.
Kwala, yes. Naona kama hiyo ni mwanzo mzuri kwamba pale watu wanaweza kwenda kurent na kuweka na treni inapita pale pale.
Na train inapita pale pale.
Kwa hiyo mashine tumeanza kujiandaa, yaani maandalizi, serikali inatuandaa kwa ajili ya masoko yani.
Okay. Kwa hiyo tunaenda. Safi sana.
Yes, tunaenda.
Angalau tunaenda. Mambo ya kubangua si korosho kila siku kila siku bangua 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 bangulile. Sawa? Barbara, una ahadi za Madon?
Yes. Tuende na sera za wagombea kwenye magazeti hapa.
Twende kazi.
Okay, kwenye soma hiyo tuna Selemani Mwalimu juu ambao ni mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ukombozi wa umma cha umma. Salum Mwalimu amesema kuwa akiingia madarakani ataifanya sekta ya habari kuwa mhimili kama ilivyo serikali, bunge na mahakama kama alivyosoma Evans Bukuku punde tu.
Mimi binafsi ni mwandishi wa habari, na bahati nzuri sana makamu wangu wa rais tarajiwa naye ni mwandishi wa habari, na hata mama yangu ni mwandishi wa habari. Sasa niseme tu kwa kuwa kitaaluma mimi ni mwanahabari, na hili nimependa nianze nalo mwanzoni kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ya imani thabiti nilionayo juu ya tasnia ya habari na nafasi, mchango na umuhimu wa tasnia ya habari katika maendeleo ya taifa lolote. Kwa hivyo naomba mtambue, kwa kuwa mimi kitaaluma ni mwanahabari na mgombea mwenza wangu naye ni mwanahabari pia, tukiingia madarakani tutaifanya habari sio tu kuwa sekta, bali kuwa mhimili kama ilivyo serikali, bunge na mahakama. Sekta ya habari sio tu kwamba itazalisha ajira nyingi, bali ndiyo kichocheo cha ustawi wa taifa lolote duniani. Muhimili wa habari ndio unaweza kusaidia kuwa kiunganishi cha mihimili mitatu, yaani serikali, bunge na mahakama. Kwa muda wote huo tumeweza kufanya check and balance, lakini pia kuonyesha dunia sisi wa Tanzania ni kina nani na utamaduni wetu ni upi, kwa sababu habari ndio hueleza utamaduni wa jamii au taifa.
Nasikia?
Ndiyo. Kwa hiyo utakuwa ufungii vyombo vya habari ovyo ovyo, sio?
Eh?
Atakuwa labda yeye anaona kuna hapa uhuru kila mtu aseme. Unajua mimi nakwambia ahadi ni rahisi kusema until mtu akiuke utaratibu.
Haya, hapa tuna Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itapiga marufuku hospitali zote nchini kuzuia miili ya marehemu hata kama gharama za matibabu hazijalipwa, yeye akisimamia Chama cha Mapinduzi CCM.
Afadhali.
Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa, kuzuia CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa.
Tutakuja na mfumo mwingine, tutakuja na mfumo wa kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama, lakini sio kuzuia miili ya watu waliotangulia mbele za haki.
Okay. Umesikia hiyo ya pili hiyo? Sawa?
Eh.
Haya.
Tumesikia kabisa hapo.
Ehe.
Mimi namtafuta yule Ngombera Mwiru huyo. Naisubiri. Kwa hiyo CUF nao wametoa tamko kuhusiana na watu ambao ni mafisadi.
Si, okay.
Eh.
Hapa tuna huyu anasema wazee muwapishe vijana kwenye maofisi. Tumewaandalia miundombinu wazee mnaostaafu, tutawajengea nyumba nzuri kwa kodi tutakazokata ili unapostaafu ukute nyumba yako nzuri imejengwa. Yeye ni mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha kijamii CCK, David Mwajojele. Hivi
Nasema hivi, kuna vijana wetu wanakwenda JKT wakimaliza wanakaa kwa mitaani. Kuna watu wana madigrii wako hapa, kuna watu wana madiploma wako hapa, hawana kazi zozote. Sasa tumefanya creative kwamba sasa tutatengeneza ajira kwa ajili ya vijana wetu ambao wako wanazua na vyeti mpaka mikono imetoka jasho, mpaka mafaili yao yametoka jasho, hata nauli za kutembea wengine walikata tamaa, hawajui watafanyaje. Tunasema wazee muwapishe vijana katika maofisi, tumewaandalia miundombinu wazee mnaostaafu, tutawajengea nyumba nzuri kwa kodi tunazokata kwa mikataba tuweka na serikali, tukaweka ya CCK, ili unapostaafu kute nyumba yako nzuri imejengwa ile pale imeandaliwa na serikali ya CCK. Na vivyo hivyo vijana wetu watapata nafasi za kuchukua, tutake from kwa ajili ya wale vijana waingine mle, wasikae na digrii mpaka na zeka. Wazee wapisheni vijana, msiogope kusitaafu, na vijana wapate nafasi wajisikie elimu yao hawakupoteza.
Umesoma hiyo?
Nimesoma sana tu hiyo.
Kweli hiyo nisoma hiyo. Namalizia na hii hapa ambapo
Yeye mwenyewe ana umri gani?
misimu. Namalizia na Devota Minja, ni mgombea mwenza wa urais kupitia Chauma kwenye uzinduzi wa kampeni ilikuwa jana, ambayo anasema sisi Chauma sera yetu ni chakula. Mgonjwa akifika hospitali badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa, alafu maisha yanaendelea.
CCM inatuona hivi, inatuonaje wa Tanzania? Milo mitatu shida, mtu analala njaa, alafu namwambia hati punguzo kwenye chandarua. Tupeni Chauma tulete hati punguzo kwenye chakula. Tulime mapori nchi nzima, chakula kipatikane. Kilo ya mchele isizidi shilingi 500, hilo linawezekana. Kuna Mtanzania atakufa na njaa? Ndio maana Mheshimiwa Rais tunasema waliotengeneza matatizo kwa Watanzania kwa akili ile ile hawawezi kuyaondoa. Tunahitaji akili mpya ambayo itakuja na majawabu, ni Chauma. Wagonjwa wanakwenda hospitali njaa, usipokula siku mbili si lazima uugue, ndugu zangu. Mtu anakwenda hospitali anakutana na drip. Tunasema tupeni Chauma, vyakula vipatikane mashuleni, watoto wetu wakiamka asubuhi saa 4 wapate uji, saa 8 wale ubwabwa. Hapo vipi? Vile vile wagonjwa wakienda hospitali, nadhani huwa mnaona mtu aliyezidiwa anawekewa dripu ili apate nguvu, si ndio? Sasa sisi Chauma, mfumo wetu kupitia mwenyekiti wetu, sera yetu ni chakula. Mgonjwa afike hospitali, badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi? Chauma tuna malengo, tumedhamiria kuondoa njaa kwenye taifa hili, inawezekana.
Utaendelea kuzisikia kwa sababu bado ngoma ndo imeanza, sababu bado siku 58 wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Kuna maneno mawili, kuna what na kuna how. Siri iko kwenye how. Twende kazi.